إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني في الله وعباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala: afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ndugu Waislamu, kuwepo kwetu ndani ya dunia kuna malengo, na ndio maana Allahu azza wa jal akatupa vitendea kazi tofauti vya uhai, na akatupa neema mbalimbali, neema ya macho na kusikia, na neema ya akili na kufikiria na kuona na kutembea, wa hakadha ni'am wal ala, na namna hivyo hivyo neema mbalimbali zimemzunguka mwanadamu, likay yuhasaba an kulli na'imin un'ima alayhi bihi fi dunya, ili akahisabiwe akhira juu ya kila neema ambayo amepewa duniani, ikiwemo neema ina thamani kubwa, nayo ni neema ya wakati. Alipouzungumza wakati jalla waala mwishoni mwa Suratul Mu'minun na kuwakumbusha wale waliouharibu wakati kwa kufru na maasi huko akhira, atakapowakumbusha na kuwauliza mmeishi muda gani, watasema ni muda mchache. Fasalil adin, waulize waliokuwa wakihesabu vizuri, ewe Mola wetu, watajibu hivyo. Hapo wataambiwa hamkuishi ila muda mchache kweli, kama mlivyoona nyinyi wenyewe. Kisha Allah baada hayo ndo akasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mlidhania kwamba tumekuumbeni kimchezo, mkaharibu wakati, mkapumbazike na mambo ambayo yatakushughulisheni, mtasahau dhikrullah wa iqami sala. Mlidhani tumekuumbeni hivyo? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu hamtorejeshwa. Mlisahau lengo lenu, kwa nini mupo duniani mkashughulishwa na pumbao zaidi? Naam, ndani ya Uislamu kweli kuna fusha, kuna nafasi ya Waislamu kufurahia neema mbalimbali. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliridhika kuona kwamba Waislamu wanasherehekea sherehe ya kheri ndani ya minasaba yake, lita'lama alyahud anna fi dinina fusha, akasema ili Mayahudi watambue kwamba katika dini yetu kuna fusha. Ni kweli kuna allahu alhalal, pumbao la halali la kheri ambalo halimchezeshi Muislamu katika maksudio ya kuumbwa kwake, lakini sio lengo kuu la kula wakati wake zaidi na likaharibu akhira yake na likamsahulisha sala yake. Mlidhania tumekuumbeni abathan, kwa mchezo, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu hamtorejeshwa. Fataala Allahu almalikul haq, basi ametakasika Allah na dosari hiyo, hana upungufu, mfalme wa kweli. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim, hakuna muabudiwa ila yeye, Mola mwenye arshi tukufu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutaja Allah neno abathan katika aya ya 115, aya iliyofuata akazungumzia al-uluhiyya, kuabudiwa kwake, na kwamba hilo ndio lengo la kuumba. Fataala Allahu al-malikul haq la ilaha illa hu, hakuna muabudiwa ila yeye, kuonyesha kwamba tamko la ilah linatukumbusha kuondosha abath katika dunia. Hamkuumbwa abathan, bali mmeumbwa muwe mutaalihin, mumwabudu huyo al-ilahu al-haq, na kwa sababu yeye ndiye al-malik atakufufueni akhira akuleteni. Ndugu zangu Waislamu, kama itakuwa mwanadamu ameshughulishwa na jambo fulani, pengine ni jambo la manufaa kama vile mali, lakini ikimsahaulisha yale makusudio makuu ya kuumbwa kwake, basi hiyo pia itakuwa ni fitna. Itakuwaje ikiwa ni pumbao ambalo lahun la yaziduhu qatratan min ad-dami fi jismihi wala thaniyatan fi waqtihi wala hasanatan fi akhiratihi, pumbao halimzidishii tone la damu mwilini mwake wala sekunde katika wakati wake ikaongezeka. Wala filsan min mali, Wala fils au shilingi katika mali yake ikaongezeka, wala hasanatan fi akhiratihi, wala jema moja katika akhira yake likawa limeongezeka. Si manufaa ya dunia wala akhira, bali tu kufurahisha macho, na wakati ukapotea na nafsi ikapata nashwa, ikapata liwazo, lakini katika jambo ambalo likamkosesha salatul fajr kwa sababu ya kutazama mambo ambayo yamekula wakati katika usiku wake, au kushughulishwa na mambo ambayo yamekula wakati katika mchana wake, akaipoteza salatul asr au salatul fajri maa aljamaa, au akaitoa nje ya wakati. Hajui mwanadamu kwamba ataletwa akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitajiwa mtu ambaye kalala mpaka salatul fajri ikampita, akasema dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu ambaye sheitani amemkojolea katika masikio yake mawili. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Al-Hasan al-Basri akasema inna baulahu wallahi la thaqil, hakika mkojo wa sheitani wallahi ni mzito, ukiingia katika masikio ya mja umemharibia dunia yake na akhira yake. Ndugu Waislamu, huyu ni mtu ambaye imempita salatul fajr, na wengine wanaona hadithi hii kwa yule ambaye imempita qiyamul layl. Itakuwaje mwanadamu anakesha usiku anaangalia mambo ambayo yanampotezea salatul fajri maa aljamaa, ilhali ya kuwa ile kablia tu, kablia yake tu ikimpita mja ni hasara kubwa. Rakaata alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume anasema raka mbili za kablia ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Rawahu Muslim. Na katika hadithi nyingine ya Abu Daud anasema alayhi salatu wassalam, la tada'u rak'atay alfajr walau taradatkumul khayl, musiwache kabisa rakaa mbili za kablia ya alfajiri, hata kama farasi vitani, farasi wa maadui wanakukimbizeni, basi msikose kablia ya alfajiri. Ikiwa kablia ina nafasi hiyo, je, faridha na maktuba, faradhi ambayo ina kheri kubwa? Na ndiyo maana basi katika hadithi ya Abi Barza al-Aslami, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosema Abu Barza, kana yakrahu nauma qabla al-isha, alikuwa akichukia Mtume sallallahu alayhi wasallam kulala kabla ya salatu al-isha wal haditha ba'daha, na akichukia mazungumzo baada ya salatu al-isha. Al-Imam Nawawi akasema katika hadithi hii ya Bukhari na Muslim, fihi karahatu samar, ndani ya hadithi hii panaonyeshwa kwamba pana kuchukia jambo la mazungumzo baada al-isha, lima yufdi ilayhi ghaliban min tadyi'i salati al-fajri au qiyam al-layl, kwa sababu mazungumzo baada ya isha mara nyingi yatapoteza salatu al-fajri au qiyam al-layl. Mazungumzo hayo. Je, wale walioinamia TV wakaangalia pumbao ambalo haliwazilishi kitu katika dunia yao au akhera yao, wakapoteza salatul fajr, utakuwa msiba kiasi gani? Waliutumia usiku vyema waja wema waliopita. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah anasema walikuwa wakilala muda mchache sana usiku na nyakati za mwishoni mwa usiku wakileta istighfar. Hivyo ndivyo walivyokuwa waja wema, waliutumia mchana wao na usiku wao. Salatul fajr, sala ya kurefushwa katika kheri yake moja irefushwe na inawashirikisha mpaka malaika. Wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah azza wa jalla anasema na hiyo salatul fajr, na akaita Qur'an, akasema na sala hiyo ni mashhuda, inahudhuriwa na malaika, malaika wa usiku na mchana, wote wale wanaopishana shifti wanakuja wakiishiriki salatul fajr. Kana mashhuda. Inakuwaje leo Qur'anul fajri kana mafquda? Inakuwaje Qur'anul fajri inakosekanwa leo? Watu wanaikosa kwa jamaa, kwa kushughulishwa na mambo ambayo yanaharibu akhira yao. Hafidhu ala salawat wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Zihifadhini vizuri sana tano hizi, muzihifadhi vyema, na ile sala bora ya kati na kati, salatul asr. Na simameni mbele ya Allah mkiwa ni wanyenyekevu. Anasema alayhi salatu wassalam, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili ataingia janna. Sala ambazo haziko katika wakati wa joto, nayo ni salatul asri na alfajr, humo mmeahidiwa janna. Na akasema alayhi salatu wassalam, lau ya'lamuna ma fil atamati was-subh la atawhuma walau habwa, lau watu wangejua fadhila zilizoko katika hiyo salatu al-atama, sala ya gizani ya usiku na salatu al-fajr, wengelizijia hata kwa kusota. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliwakagua watu katika salatu al-fajr, hakumuona mmoja katika wafuasi wake, tabi'iyun jalil, Ibnu sahabiyati aljalila, tabi'i mwema, kawawahi sahaba, ni mtoto wa sahabia wa kike mwema Suleimani ibnu Abi Hathma. Suleimani ibnu Abi Hathma hakushiriki salatul fajr. Umar akapita akamwona mama yake akiitwa Ashifau binti Abdillah, sahabia huyo kamwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena maarufa, anatambulika katika historia. Akamwambia, mali lam ara Suleimana fil fajr, mbona sikumuona Suleimana alfajiri, hakushiriki salatul jamaa, kafikwa na nini mwanao? Akasema, ya amira almu'minin, qama al-laila faghalabathu aynah, ewe amira almu'minin, kasimama usiku Suleiman mpaka macho yake yamemzidi kwa usingizi. Akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, juu ya mtu ambaye si baa kushiriki katika maovu ya baa huko na maasi yamemkosesha alfajr, wala si kushughulishwa na jambo la pumbao kama vile mpira na mfano wake, bali ni qiyamul layl. Akasema, la an ashhada salata alfajri fi jamaa ahabu ilayya min an aquma al-layla kullah, mimi kushiriki salatu alfajri kwa jamaa, jambo hilo nalipenda zaidi kuliko kuhuisha usiku mzima kwa qiyamul layl, kwa sababu hii ni faridha na kheri inapewa kipaumbele. Aliposhughulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maadui makufar katika vita vya Khandaq mpaka salatul asri ikatoka nje ya wakati, lilimuuma hilo alayhi salatu wasalam ndani ya mazingira ya hofu. Akasema, shaghaluna ani salati alwusta salati alasr mala Allahu buyutahum wa quburahum nara, wametushughulisha tukaikosa salatul asri, salatu alwusta, salatu alasr, Allah ajaze nyumba zao na makaburi yao moto. Hadithi ameipokea Muslim rahmatullahi alayhi. Je, yule ambaye kusudi wakati umempita wa sala kwa kupumbazika na jambo hili na lile, mara ngapi mambo haya ya kidunia yametuingiza katika kubeti na qimar, kamari hiyo ikawashughulisha watu kuwapotezea kheri. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir, enyi mlioamini, hakika ulevi na kamari, wala ansabu wal azlam, na haya masanamu yanayoabudiwa, na hiyo mishare ambayo watu wanaitumia kutazamia, wakitumia mishare zama zile na zama zetu za leo unatumika mchanga arraml, na asili ya neno arraml ni mchanga mnene wenye punje kubwa. Mchanga ule unawekwa juu ya bao, wakitazamia watu na kuchora hivi na vile. Rijsun min amali shaitan, wote huo ni uchafu katika amali shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, epukeni mambo hayo ili mfanikiwe. Hakuna mafanikio ila kuepuka yale yote yanayoharibu mustakbal wa mwanadamu katika dini yake na imani yake. Naam, kwa nini isiwe hivyo ilhali ya kuwa kaumbwa mwanadamu kwa ajili ya maksad makubwa? Atambue kwamba katika dini yake kuna fusha, lakini sio lengo, na fusha hiyo ina mipaka. Nafasi ya yeye kufurahi na kuiliwaza nafsi kuna mipaka yake, lakini maksudio ni akhira yake. Ikiwa ibada itakosesha ibada kubwa zaidi, muhimu zaidi, kama vile qiyamu layl kumkosesha mtu salatul fajr, fama baluka bilmuharramati walmulhiyat, itakuwaje hali katika mambo ya haramu au yanayopumbaza ambayo hayamzidishii mwanadamu dunia yake wala akhira yake. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tumeumbwa kwa lengo kuu, al-ubudiyya, lengo la kumtumikia Allah, kumnyenyekea na kufuata amri na kuweka matamanio nyuma na amri mbele. Wa wahabna lidauda Suleiman ni'mal abd innahu awwab, kwa hakika tulimzawadia Daud mtoto mwema anaitwa Suleiman. Ni'mal abd, ni mtumwa mzuri alioje, mtumishi mwema alioje, mnyenyekevu alioje. Innahu awwab, hakika Suleiman ni mwenye kurejea sana kwa Mola wake, mara kwa mara analeta tauba, mara kwa mara anajirudi akikosea. Huyo ndiye mfalme, hakutokea kama huyo dunia nzima. Suleiman alayhi salatu wassalam, jumia lahu baina almulki walubudiyya walaubati ila Allah, kakusanyiwa yote, ufalme kapewa, sifa ya utumishi na unyenyekevu kwa Mola wake, Na awab, anarejea sana kwa Allah. Allah akapiga mfano mmoja akasema, idh urida alayhi, hebu kumbuka na uwatajie watu ya Rasulullah, wamuone mfalme ambaye ufalme haujamchezesha wala pumbao wala mali. Idh urida alayhi, pale alipoletewa bila ashi, jioni, asafinatu ljiyad, wale farasi wazuri, alfaras anaitwa alfarasu alarabiyu alasil, farasi ambao wanaweza kusimamia miguu mitatu na wanne wakaunyanyua, wana mbio na wana sifa nyingi. Faqal, alipoletewa tena farasi wa kupambana fi sabilillah, kupambana na maadui, kuueneza Uislamu, lakini wakaichukua akili yake, akajisahau Suleiman mpaka salatul asri ikatoka nje ya wakati. Akasema inni ahbabtu hubba alkhair, faqala inni ahbabtu hubba alkhair, akasema mimi nimependa hii mali, an dhikri rabbi, mpaka nikasahau dhikri ya Mola wangu na salatul asr, hatta tawarat bilhijab, mpaka jua likazama. Rudduha alai, nirejesheni farasi wale. Fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq, akaanza kuwakata miguu yao na shingo zao, akiona kwamba la khaira fi malin alha anil akhira, hakuna kheri katika mali iliyosahulisha akhira. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Abu Talha al-Ansari. Anas ibn Malik anaeleza juu ya baba yake huyu wa kambo, kana Abu Talha al-Ansari yusalli fi bustanin lah, Abu Talha alikuwa akisali katika bustani lake. Faajabathu ta'irun yatiru fihi, ndege akamshughulisha. Ndege ana rangi nzuri nzuri, anaruka kutoka tawi hili kurukia lile. Faalhathu lahdha, kitambo fulani ndege akashughulisha jicho lake na moyo wake. Hatta lam yadri kam salla, mpaka ikawa hajui amesali rakaa ngapi. Alipomaliza akasema laqad asabani fi mali hadha fitna, imenifika fitna juu ya mali yangu hii. Akenda kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, inna bustani sadaqatun lillah fadaha haithu araka Allah, bustani langu hili nishalitoa sadaka, litumie pale ambapo Allah atakuonyesha. Amepokea Imam Malik katika Muwatta na Ahmad katika musnadi yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mali zenu wala watoto wenu, vyote hivyo visikushughulisheni mkasahau dhikri ya Allah. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na watakaofanya hivyo kwa hakika hao ndio waliokula hasara. Anasema Ibn Mas'ud, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharubat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali, sijajutia kitu zaidi kama nilivyojutia juu ya siku ambayo limezama jua lake, hali ya kuwa umepungua umri wangu na halikiongezeka jema langu. Siku ambayo limefika jua kutua, umri umepungua, siku imeongezeka na amali haijaongezeka. Ama hiyo siku imenifanya nijute sana. Al-Hasan al-Basri naye anasema, ya ibna Adam innama anta ayyam kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, ewe mwanadamu, wewe ni masiku, ikipotea siku yako imepotea sehemu ya mwili wako, kama kwamba mwili wako umeundwa kwa masiku. Haya masiku ukiipoteza moja, kama kwamba ushapoteza kidole, ukiipoteza ya pili bila amal, kidole cha pili kimepotea, mpaka unamalizika mwili wote. Masiku yana thamani, ndugu zangu Waislamu. Leo kama utakinunua kitu kwa shilingi milioni 5 kilichostahiki kinunuliwe kwa 100,000, utaona ni hasara. Vipi utatumia masaa 5 katika kitu ambacho ulikuwa utumie dakika? Laqad adraktu aqwaman kanu ala awqatihim adanna minhum bi amwalihim, nimewadiriki watu, anasema mmoja katika waja wa kheri, nimewadiriki watu walikuwa bakhili wa nyakati zao kuliko ubakhili wa mali zao. Leo watu wana ubakhili wa mali, lakini hawana ubakhili wa wakati. Zinapotea nyakati katika pumbao na mchezo, ilhali ya kuwa hilo lenye faida kama lilikuwa lichukue dakika, lisichukue dakika 5, itakuwa ni hasara, na hiyo ni israfu ya mali, na huko ni kupoteza mali yenye thamani ya wakati. Nasalullah salamata wal afia. Usiku mmoja kwa mu'min khairun min ad-dunya wa ma fiha, una thamani kuliko dunia na vilivyomo. Fahiya aghla min an tudayya, ni ghali zaidi kuliko kupotezwa usiku huo katika pumbao na mchezo. Nasalullah salamata wal afia. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram ya qaribu ya mujib يا أرحم الراحمين، يا من ترانا وتسمعنا وتعلم ما في صدورنا، اغفر لنا وتب علينا فإنك أنت الغفار التواب الرحيم. اللهم ارحمنا وارحم بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إننا نسألك أن تقيمنا على الهدف الذي من أجله خلقتنا. اللهم إننا نسألك الثبات على الدين والعزيمة على الرشد، فاحفظنا واحفظ أوقاتنا. اللهم ارض عنا ولا تسخط علينا فنخسر ونهلك. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوءها يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم إننا نسألك أن تجعل هذا البلد رخاء سخاء. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما فيه حبك ورضاك. اللهم ألبسهم لباس الصحة والعافية. اللهم احفظنا من كل سوء وبلية. اللهم ارض عنا واهدنا ولا تسخط علينا فنهلك. اللهم إننا نسألك اليقين والثبات على الدين. اللهم إننا نسألك الرحمة. اللهم إننا نسألك رحمتك. اللهم ثبتنا على الدين إلى يوم الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.